Wa chama wa wilaya ya Ikungi na mwenyekiti wako jirani yako hapo, mwenyekiti mwenzio wa wilaya ya Singida mjini, pandeni wote kwa pamoja msalimie. Swala ni kusalimia, sio kuongea.
Umetukabidhi sisi wilaya ndo wenye chama, shuka chini, tasalimia, atamkaribisha mwenyekiti wa wilaya Singida mjini, atasalimia, biashara itaendelea. Ndugu zangu, Mheshimiwa Lissu na msafara wako, juzi ililazimika mimi kukatisha ziara. Nilipata msiba mzito sana kwenye kata yangu, alikufa nesi yake, na huyo nesi ni wa Dodoma, anaishi Kongwa. Kwa hiyo nimetokea kuzika leo, nimesema haitawezekana, takimbia kadiri nitakavyoweza ili tuje tuhitimishe ziara kwenye wilaya yetu ya Ikungi tukiwa wote. Sasa ndugu zangu, sisi sio wahutubiaji, wahutubiaji wapo. Mwenyekiti wa wilaya Singida mjini, naomba uje usalimie kwa dakika moja tuweze kuokoa muda. Peoples!
Peoples. Watu wa Ikungi, assalamu alaikum. Mheshimiwa Makamu, meza kuu itifaki imezingatiwa. Leo nina furaha kubwa sana kuongea na watu wa Ikungi, watu ambao wanaijua siasa na imekuwa chuo cha mkoa wa Singida na taifa kwa ujumla. Nataka niwaambie kwamba mambo ambayo mnakuwa mnayafanya na mmeyafanya katika mageuzi katika nchi hii yanafahamika dunia nzima, na sisi wa mjini tunajifunza kwenu. Endeleeni kupambana kwenye serikali za serikali ya mtaa, mwende mkashinde, mkarudishe heshima ambayo mwenda zake aliivuruga kwa lazima. Na waamini, tunawaamini kwamba mnaweza kufanya makubwa, na sisi tuko nyuma yenu, tunajifunza kwenu, na sisi wa mjini tutafanya kama nyie mnavyofanya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amina, amina. Ndugu zangu, mimi naona tusiende kwenye itifaki sana. Mwenyekiti wa mkoa, wewe ni mwenyekiti mwenzangu, njoo ukaribishe wageni. Najua katibu yupo na viongozi wengine wengi, muda ni mdogo, hautoshi. Kwa hiyo sisi tusalimie, tuwachie wenye mkutano wao watupe sera.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Mheshimiwa John Pambalu, Mwenyekiti wa Baraza la Vijana, Askofu Mwana Mapinduzi, meza kuu kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Peoples! Watu wa Ikungi, peoples! Mheshimiwa Makamu, hapa ni makao makuu ya wilaya ya Ikungi. Haitapendeza nikiacha kuzungumza mambo ya Ikungi walao kwa muda mchache, kwa sababu hapa ndiko Ikungi na hapa ndiko ambako mahala kunakofanyikia aina zote za hujuma, hasa hasa ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Ikungi ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji kama nilivyosema, kwa kutumia udhaifu wa madiwani waliopitishwa kwa ilani ya John Pombe Magufuli marehemu aliyoko kaburini. Huo udhaifu anaoutumia mkurugenzi kwa sababu madiwani ni dhaifu, ndiyo anakwenda kuiba rasilimali za watu wa Ikungi kwa ujumla wake. Maana ya kusema hivyo ni nini? Wanatumia jeshi la polisi hawa kwa ajili ya kwenda shanta, kwa sababu wanafanya shughuli za udalali. Vijana wetu na wananchi wengine hupata nafasi walau, kwa sababu maeneo ni ya kwao na rasilimali ni za kwao. Sasa wanazuiliwa na hatimaye kupigwa na kurundikwa ndani kwa sababu tu ati kwamba wanafanya shambulio la kushambulia mali ya wageni walioidhibiti. Mheshimiwa Makamu, kwa sababu hizo basi niwaombe sasa wananchi wa Ikungi kwa ujumla wenu, wanaume kwa wanawake, kwa kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja sasa, tukawaondoe madiwani hawa waliopitishwa kwa sababu ya dhuluma, tukawaondoe wenye viti wa vijiji waliopitishwa kwa dhuluma, tukae tujipange kwa kujiandaa.
Tujiandae kwa sababu gani? Hatuoni tena haja ya kurudia tena ujinga ambao tulikaa tukalemaa mwaka wa 2020. Tukajiandae kwa shughuli ya kushughulika na hawa watu kwa aina zote. Sawa sawa, wananchi, tukae. Kama mtu wetu ataondolewa na hawa, tusikubaliane naye, awe mtendaji wa kata, awe mtendaji wa kijiji, wawe jeshi la polisi ambao huwa wanatumika. Awamu hii msisogee, mtaisoma namba nyie, sio sisi. Tuko tayari, mimi mwenyewe niko tayari, tumeanza kazi. Kama nilivyosema mjini itakuwa na hapa ni vizuri nikasema ni halali yangu mimi kumiliki silaha za aina zote, mapanga, majembe, mashoka, kwa ajili ya kujilinda na kulinda kura zangu. Mimi mwenyewe kama nitakuwa mgombea, manake nitakuwa na haki makamu hii ya kuweka sheria ipo ambayo inaniruhusu mimi kuwa na silaha, na wote tutamiliki silaha. Na sasa hatusubiri utuengue kwenye uchaguzi. Nikikuangalia nikakuona una viashirio vya wiziwizi unapita katikati yangu au pembeni yangu, nafikiri nitamalizana na wewe mapema. Makamanda Peoples, tumechoka ujinga na dharau za Chama cha Mapinduzi na majeshi yao na migambo wao na watendaji wao na wakurugenzi wao. Asanteni kunisikiliza.
Chadema hai hai hai, kijito bana, kula zote kwa Chadema hai hai hai, kijito bana.
Wananchi wa Ikungi, DJ sasa naomba punguza mbwembwe, maana yake muda wa mkutano unaanza. Taratibu, kusiwepo na mtu aliyesimama jukwani. Kwanza sio salama nyuma ya jukwaa. Yeyote aliyesimama nyuma ya jukwaa aondoke, sio salama. Wote tusogee, tuje upande wa huku, jua limepoa, tunaweza tukaendelea na mkutano wetu vizuri. Asanteni sana, lakini bado kuna watu hapa. Wote mliosimama naomba msogee, mnaweza mkasogea hata hapa mbele mkakaa. Wale wanaoona nyuma hawaoni, mbele hapa wakisogea kuna nafasi nzuri na nyasi, mnaweza mkakaa tukaendelea na mkutano wetu vizuri. Asanteni sana kwa uelewa wenu. Mimi naitwa David Jumbe, natokea Singida Kaskazini na nimesimama hapa kwa niaba ya kanda yetu ya kati yenye mikoa ya Dodoma, Singida na Morogoro. Tumekuja hapa, tumeongozana na msafara wa makamu mwenyekiti taifa ambaye nyie kwenu ni ndugu yenu, ni kaka yenu, ni mjomba yenu, ni baba yenu kwa wengine, lakini tumekuja naye hapa kama makamu mwenyekiti wa chama taifa, na tumeongozana na viongozi wengine wa kitaifa. Tunaye mwenyekiti wa vijana taifa Mwalimu John Pambalu, lakini pia tuna askofu Mwana Mapinduzi. Wote wamekuja Ikungi kuzungumza na wananchi wa Ikungi habari za mabadiliko. Peoples! Peoples! Mimi sitakuwa msemaji kwa siku ya leo. Naomba kabla sijaanza kuwakaribisha viongozi wa kitaifa, aliyeandaliwa kwa ajili ya kusoma kero aje hapa kwa dakika 2 aweze kusema kero za kata yetu ya Ikungi ambazo tuna uhakika zinafanana na kero nyingi za vijiji na kata zingine tulikopita. Tanzania hii vijiji vyetu vinafanana, CCM ni ile ile na kero ziko za aina zile zile karibu kila eneo. Karibu sana, soma kwa haraka ili tuweze kuendelea na mkutano wetu.
Nishukuru kwa nafasi ya kusoma kero za kata ya Ikungi. Tumeziweka kwenye nafasi ya risala. Nianze na risala yetu imegawanyika mafungu matatu. La kwanza ni shukurani, changamoto, hitimisho. Nafasi ya kwanza ni shukurani, kwa sababu imejieleza kwa mheshimiwa kule, ataisoma nafasi yetu ya shukurani. Kipengele cha pili ni changamoto. Changamoto za kata ya Ikungi. Moja, stendi ya kata ya Ikungi. Kata yetu ya Ikungi haina stendi inayoeleweka, kwani stendi iliyokuwepo Ikungi imehamishwa kata ya Unyahati. Wajasiriamali wote waliokuwepo wanafanya biashara hapo wamefukuzwa, hawana eneo la biashara, na vibanda vilivyokuwa wamejengewa na mbunge vimebomolewa na ndugu yake mbunge na kuchukua mbao na bati kama mali yake na sio mali ya wananchi. Kipengele cha pili cha changamoto, tasafu.
Watu waliobainishwa na serikali kuwa maskini sana wamegeuzwa kuwa greda kwa kutengeneza barabara za vijijini ili walipwe fedha zao za tasafu. Kipengele kingine cha changamoto, barabara za mitaa. Barabara za mitaa kupewa majina ya wasiokuwa ya wazao wa eneo letu ama wenyeji maarufu ama majina ya maeneo yao maarufu, bali yanapewa majina ya watu wanaotoka nje ya eneo letu. Changamoto ya tatu, mgodi wa Matongo. Kijiji cha Matongo kuibiwa mapato yao na uongozi wa serikali kwa tiketi ya CCM yanayotokana na ushuru wa makanikia ndani na ushuru wa makarasha ndani ya kijiji chao. Upo mgodi ambao na makarasha yasiyopungua 100, lakini katika taarifa zao wanasomea makarasha 4 tu, makarasha 94 ambao kila karasha inalipiwa shilingi 10,000, makarasha 94. Fedha hizo zinakwapuliwa na viongozi wa serikali kwa tiketi ya CCM. Kero nyingine inayotokana na mgodi, makenikia yanayochukuliwa kupelekwa kwenye planti huwa hulipiwa shilingi 100,000 kwa kila kenikia inapohamishwa ndani ya kijiji, lakini makenikia hayo pesa hizo zote zinachukuliwa na uongozi wa serikali kwa tiketi ya CCM na pesa hizo hazisomi kwenye taarifa. Mwisho, hitimisho, tunamshukuru Mheshimiwa kwa kupokea risala yetu na tunakuomba usemee mambo haya kwenye ngazi yako ya juu. Mungu akubariki kwenye ziara yako za kuimarisha chama ngazi ya taifa. Asanteni sana na Mungu akubariki.
Asante sana kwa risala. Sasa baada ya kusomewa risala au kero au changamoto zilizopo, naomba nianze kwa kumkaribisha Baba Askofu Mwanamapinduzi. Karibu Ikungi, Baba Askofu, uweze kuzungumza na wananchi wa Ikungi kwa dakika angalau 5. Najua ujumbe utakuwa umeufika wa kutosha, umeufikisha wa kutosha.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi, nimetokea Dar es Salaam na nimefurahi kufika nyumbani kwao Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu. Amekuwa baraka kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania na amewafungua wengi sana, hasa kwenye mambo mazito na magumu ya nchi yetu. Endelee kumwombea, iko siku tutafika Kanani. Ndugu zangu, nimetembea sasa tangu tarehe 1 mpaka leo, kero zile zile, maisha yale yale, hali ni mbaya kwa maisha ya watu. Badala ya kuendelea mbele, tunarudi nyuma. Hatuoni kabisa mwanga wowote tunakoelekea kwamba ni salama. Ndugu zangu, tuna bahati mbaya sana Watanzania hatujawahi kupata rais wa maana mwenye uwezo kuwa Tanzania itakuwaje baada ya miaka 50 au 100 ijayo, mwenye uwezo kuwaza juu ya wakulima vizuri kwamba watakuwa matajiri baada ya miaka mingapi ijayo, mwenye uwezo kuwaza juu ya wafugaji kwamba watakuwa matajiri baada ya miaka mingapi ijayo. Tuna watu wanaingia madarakani kusumbua sumbua taifa, kulibia taifa, wanaenda kupumzika. Kuna kanuni moja inaitwa the law of navigation, inasema kwamba meli inahitaji nahodha kutoka bandari moja kwenda bandari nyingine, ila meli inaweza kuwa na wazungusha usukani wa kutosha. Kwa hiyo sio kila mzungusha usukani anaweza kuitoa meli bandari moja kwenda bandari nyingine, sio. Tanzania tumekuwa na wazungusha usukani wa kutosha, hatujawahi kupata nahodha kuipeleka nchi yetu kwenye nchi ya maziwa na asali. Ukimwona kiongozi anaweza kuliongoza taifa kwa kukopakopa, kuuza rasilimali, Kuwatesa watu wake. Huyo ni mzungusha usukani au nahodha? Eh? Kwa sababu kuzungusha usukani kila mtu anaweza, si ndivyo? Tukimchukua mzee mmoja wa Ikungi hapa, mzee mwenye heshima kama mzee wangu huyu hapa, kwani kwa ukopa mzee wangu nchi huwezi kuendesha kweli? Si ukopa na kwa unalipa mshahara tu. Yaani kukopa na kulipa mshahara unaendelea, nani anashindwa hapo? Si kila mtu anaweza? Eh? Si kila mtu anaweza? Kwamba nawaambia jamani, Waarabu njooni, vipi? Nawapa bandari, nipeni hela niwalipe mshahara. Inaisha mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili jamani, na Ngorongoro na Loliondo mnasemaje? Nawapa tena. Jamani, na ka airport kamoja kamejisahau sahau pale Kia, nawapa na kenyewe. Nipeni hela. Nchi hii haijawahi kupata kiongozi mwenye uwezo kuitoa tulipo kwenda kwenye maziwa na asali, mahali pa utajiri, mahali pa kuwafanya wafanya kazi wafurahie kazi yao, mahali pa kuwafanya wakulima wafaidike na kilimo chao, mahali pa kuwafanya wavuvi wafurahie kazi yao. Nchi hii imepata wazungusha usukani, kazi ambayo kila mtu anaiweza. Nisikizeni kwa makini. Mimi ni askofu, siwezi kuambia uongo hata kidogo. Sijaja hapa mimi kupiga piga maneno, nikifanya uongo ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu na sitakuwa siwasaidii sana. Nawahakikishia ukweli. Lazima Watanzania tufanye maamuzi magumu. Tufikirie taifa letu baada ya miaka 50 itakuwaje. Tufikirie juu ya watoto wetu wataishije. Kama leo si wenyewe tunaishi maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya shida, je, watoto wetu wataishi maisha ya namna gani? Baba alikuwa tajiri, wewe leo ni maskini, mwanao atakuwa fukara, mjukuu ataitwa nani? Hakuna matumaini yoyote ya serikali kuwapa maisha magumu, maisha mazuri. Kila sehemu watu wanalia. Ukisikia bajeti imejaa ujanja ujanja fulani hivi, wanaongea mambo makubwa tu, uchumi wa kati, hata mfukoni hela hamna. Uchumi wa kati unatokea kwenye nini yani? Wanaongea kana kwamba kuna nchi nyingine wana viwanda 6 vya kutengeneza magari, iko wapi kuuliza uelewi. Wanasema bwana Ikungi bwana, kila kitu iko sawa, mama amemwaga kila kitu tuko sawa. Nyie mko sawa kwani nyie? Mko sawa? Akili mnasisi hapo nasemaje? Mama anaupiga mwingi, mabarabara safi, zahanati safi. Mnawaza huyu jamaa anaongelea nchi gani? Mtu mmoja alikuwa ni shehe, hata Shabani Robert alifariki mwaka 2011. Aliandika kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Nchi ya Kusadikika. Wachache mlikisoma, si hivyo? Ni nchi ya kwa nini kusadikika? Yaani nchi ni kana kwamba ipo kama haipo. Watawala wanaongelea nchi ya kusadikika, nchi ambayo haipo. Hali halisi ya watu wetu ni mbaya, ni ngumu. Tumepata kiongozi mara ya mwisho ni kiongozi wa katiba, nyinyi mnafahamu, si hivyo? Mama Samia hakuchaguliwa na mwananchi yoyote, huo ndio ukweli. Alipata urais kwa njia ya katiba, si hivyo? Katiba inasema kifa rais, makamu wake anakuwa rais, si hivyo? Ameupata urais kwa bahati mbaya, yaani kaokota embe dodo chini ya mbuyu. Sasa ameupata urais kwa bahati mbaya. Niliwaza kama angefanya mambo ya maana, mambo makubwa, wananchi muone thamani yake, mchague tena. Lakini anachokifanya hiki, ndugu zangu, ni kuzungusha usukani. Haitoi meli yetu toka bandari moja kwenda bandari nyingine. Katiba imemheshimisha, tumemwomba katiba sana. Ametupa katiba, ndugu zangu.
Kwa mtu anayewaza mambo ya mbali sana angetupa katiba na angestahili kuitwa mama labda kwa mbali, lakini amekataa katiba, amekataa tume huru ya uchaguzi. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, hakuna sheria yote ya uchaguzi wa serikali za mtaa, wanarudi pale pale, miaka nenda rudi. Na wahakikishia ndugu zangu, tunahitaji kiongozi ambaye ni nahodha mwenye kuwaza juu ya rasilimali zetu, watoto wetu, elimu yetu, ili baada ya miaka mingi ijayo tufaidike na rasilimali zetu. Nilisubiri Mheshimiwa Lissu arudi niseme maneno machache ili malizie nimpe mtu mwingine. Sikiliza. Nawaambia watu wa Ikungi, nikiwa hapa Ikungi nyumbani kwa Lissu, mimi kama askofu nataka niwaombe kitu kimoja. Lissu sio mzungusha usukani. Huu ni nahodha mwenye uwezo kutupeleka mbali. Kama mchakato ndani ya chama chake wakiruhusu tena safari hii, na mimi nitaomba hilo, agombee nafasi ya urais mwaka 2025. Na hiyo nafikiri ni ombi la kila mtu, si hivyo? Au mnasemaje? Kama mchakato ukimruhusu ndani ya chama chake, mimi nawahakikishia ndugu zangu, tukimpata kiongozi kama Tundu Lissu, anaweza kuwa nahodha mzuri sana kuitoa nchi ilipokwama na kuipeleka sehemu nyingine. Huyu sio mzungusha usukani, huyu ni nahodha mzuri, anaweza kutupeleka kwenye nchi ya maziwa na asali, yaani Kanani ya Tanzania. Mungu awabariki sana, asante kwa kutusikiliza.
Asante sana Bishop.